Fiston, mmerejea mkitokea Algeria. Amepata ushindi wa goli 1-0, lakini bahati mbaya kwa aggregate mmekosa kuchukua kombe. Kwanza umepokeaje matokeo haya?
Yaani kabla ya kusafiri nilisema sisi tunaenda kupambana, njoo kutafuta namna ya kurudi na ushindi, na sisi tulisema tunatakiwa kufunga magoli mawili na tumefanikiwa kupata goli la mapema sana, dakika 7 tumepata goli, lakini tukiendelea kupambana ndio kutafuta goli la pili na tukufanikiwa kupata ile goli. Nadhani tulikuta mazingira ilikuwa magumu sana na hatuwezi kuwa excuse kwa sababu muda ambao tulikuwa tunashambulia na wao walikuwa na mipango yao ya kurusha mpira uwanjani, kupiga mafataki, tunasimama, tunapoa, lazima tena kutafuta namna tena kushambulia. Yaani mazingira ilikuwa magumu, na mimi napongeza wachezaji wetu kwa sababu tumepambana sana tangu tulianza hii mashindano hii mpaka leo tumemaliza. Nadhani tumepambana sana, na watu ambao wanasema Yanga imebahatisha kufika finali, yani ni vitu ambayo sio vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia jinsi ambayo timu tulianza na hivi tumemaliza, unaangalia watu wamepambana, wamefanya kazi kweli. Na kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu tumekosa kombe na hatujue mwakani ni nini Mungu anatutayarisha mbele. Kwa sababu mimi nina mfano mkubwa ya kwamba mwaka jana nilikosa kiatu kia ligi na mwaka huu nachukua cha CAF. Naona yani Mungu ana mipango yake. Ya kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mayele, huu unaweza kuwa ni msimu wako bora zaidi toka umefika hapa nchini, kwa namna ambavyo timu mnaipeleka fainali kwa mara ya kwanza. Haikuwa imewahi kufika hatua hiyo, imefika mkiwepo nyie. Unajisikia proud kwa kiwango gani?
Kwanza ni furaha sana kwangu na mimi mwenyewe najipongeza kwa sababu unajua kama unafanya kazi na una malengo yako ya kwamba mimi lazima nifike hii stage na umefanikiwa, ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unajua mpira wa Afrika ukiangalia mchezaji anakuwa kwenye perform nzuri miaka miwili, so rahisi. Yani kuna mahitaji nyingi sana kwenye mpira. Lazima kuna vitu ambao unaweza kufanya na vitu ambao hauwezi kufanya, ndio ukwe una perform vizuri. Kwa hiyo ni msimu wangu mzuri sana, na bado mechi mbili za ligi, na nikichukua tena kiatu kia wafungaji bora ligi ya Tanzania, na itakuwa msimu bora zaidi tangu nilianza mpira.
Fiston, umekuwa na performance nzuri sana kwa misimu yote miwili mfululizo hapa nchini, na sasa hivi ni mfungaji bora wa michuano ya CAF Confederation Cup na kwenye ligi ni almost unaenda tena kutoa hichi kiatu. Kwanza wana Yanga na mashabiki wanakupenda sana hapa. Kwa performance hiyo umekuwa kuhusiana na timu nyingi sana. Watu wakutegemea kukuona ukiendelea kuwa Yanga msimu ujao?
Na nadhani kuhusu kubaki au kuondoka Yanga sio sahihi, sababu bado msimu hatujamaliza msimu, bado mechi mbili na finali ya FA. Nadhani baada ya msimu tunaweza kukaa mezani na kuongelea ile jambo.
Jana baada ya mchezo ulionekana, kwanza siku moja kabla ya mchezo ulionekana kama umefunga bandage kwenye goti. Lakini baada ya mchezo unaona ulikuwa unatoka unachechemea. Haukuwa fit 100% au nini ambacho kilikufanya utoke unachechemea?
Nilikuwa fiti, nilipata shida kidogo kwenye koti kwa sababu unajua niko mchezaji ambao pekee nimecheza mechi nyingi sana msimu tangu msimu uliopita na msimu naendelea kucheza. Unajua unacheza kwenye viwanja vigumu, mazoezi, safari unaenda huku, yani ni mwili inachoka. Nilipata tatizo kidogo na baada ya mechi nilipata tena shida kwenye mguu yangu. Nadhani nitaikaa sawa siku mbili hizi, nitapumzika kidogo na nitakuwa fiti.